Mimi naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative. Event ya leo imekuwa nzuri sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tumekutanisha public speakers wale ambao tunaweza tukasema pioneers walioanzisha industry ambao tunawaangalia sana, wakina Eric Shigongo, Anthony Luvanda na watu wengine, wakina Harris Kapiga. Kwa mara ya kwanza wamekaa kwenye stage moja, yani haijawahi tokea katika history ya public speaking hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo na wao wenyewe wamefurahia kile kitu na wameshangaa kwa sababu ni marafiki sana, lakini hawakutani mara kwa mara. Kwa hiyo leo imekuwa siku nzuri sana, lakini pia kwa wale ambao wamehudhuria, yani wameenjoy sana, kwa sababu kumtafuta mmoja mmoja ni shida. Sasa angalia kwamba unawapata wote kwa pamoja. Lakini pia leo tumejadili mambo ambayo yanaleta utata katika public speaking. Watu wengi wanafikiri kwamba wazungumzaji au wahamasishaji wanaongea tu, wanatuuzia maneno. Lakini leo tumeona ushuhuda kwamba kuna watu ambao wamebadilika kupitia yale maneno ya hao wazungumzaji au wahamasishaji. Kwa hiyo leo pia watu wamebadilika mtazamo baada ya kupata ule ukweli kwamba hiki kitu ni mtazamo wenu, lakini kitu ni kizuri kizuri sana. Yeah.
Yeah, ingawa umenijibu swali la pili, lakini nitaomba uniongezee.
Ndio.
Unamwambiaje yule mtu ambaye alikaa nyumbani, alipata taarifa ya kuwepo kongamano leo, ila yeye anaamini kwamba hawezi akaenda kulipa hela kwa ajili ya mtu kukaa kwenye stage na kuzungumza?
Sawa. Yeah.
Nini unamwambia?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba mafanikio yana gharama, na ili upate hayo mafanikio, aidha utalipa gharama ya muda, utalipa gharama ya pesa, au utalipa gharama ya jitihada. Sasa pesa ndio hii watu wanakuja wanalipia, lakini jitihada, uko tayari kukaa mpaka mwisho, uko tayari kujifunza, uko tayari kusikiliza, uko tayari kusoma kitabu. Hizo ni jitihada. Sasa gharama nyingine ya muda, wekeza muda wako. Huwezi kusema kwamba leo unapata mimba, kesho nataka uzae mtoto. Haiwezekani. Lazima uwekeze ule muda wa miezi 9. Ukipanda lazima usubiri. Kama mmea unavunwa baada ya miezi 3, lazima usubiri ule muda. Kwa hiyo mimi huo ndo ujumbe ambao naweza nikawapa kwamba huwezi kukwepa gharama hizo tatu. Ukikwepa muda utakutana na pesa. Ukikwepa pesa, jitihada lazima uweke jitihada zako.
Okay.
Yes.
Yeah, najua kama wewe una passion ya kufanya hii industry ya public speaking, unenaji, lazima kutakuwa na wengine, maana tuko wengi.
Ndio. Yes.
Sasa hao wengine ambao wanahisi kwamba njia ni ngumu, haiwezekani, lakini huo uwezo na shauku wanayo, nini unaweza ukaambia?
Ndio. Sawa. Kwenye kitabu changu cha The Art of Public Speaking ndani nimeweka hatua 7 ambazo zilinisaidia kuwa public speaker kufika hapa nilipo ndani ya miaka 3. Ugumu upo, lakini moja ya kitu katika vile vitu 7 ambavyo nimezungumzia mentors, washauri. Yaani kwenye kila kitu ambacho unakifanya kuna mtu ambaye anakifanya zaidi yako au alikutangulia na anafanya juu yako, yani yuko juu yako. Sasa yule mtu mfanye awe mshauri wako, hapo mambo yatalainika. Lakini ukiamua kukomaa peke yako unaweza, lakini kwa mbinde utatumia nguvu kubwa sana. Sasa hao watu ukijishusha na ukaanza kujifunza kutoka kwao, I'm telling you itakuwa rahisi zaidi, safari itakuwa nzuri zaidi.
Yeah, swali la mwisho, lakini sio kwamba ndio na nini la muhimu pia vile vile.
Yeah. Ndio.
Unawaambiaje watu ambao wamejipanga kuchakachua, kwa sababu kila industry wachakachuzi wapo.
Yeah. Yeah.
Unawaambia nini hao ambao wanapanga kufanya hivyo, na nini jitihada zenu kama speakers ambao mko kwenye rank ambao mnaona mnaijua vizuri hii industry ya public speaking, nini unawaambia watu waliojipanga kuchakachua?
Sawa. Wale ambao wamejipanga kuchakachua, mimi nitaambia tu kwamba kitu original kitabaki tu original. Na hata ukichakachua lazima tu kuna watu watagundua kwamba umechakachua. Na wakishagundua kwamba umechakachua hawatokuamini tena. Kwa hiyo mara ya kwanza kuna mtu amewahi kusema kwamba unaweza ukadanganya watu wachache kila wakati, lakini huwezi kudanganya watu wote wakati wowote. Kwa hiyo utawadanganya leo na kesho, kesho kutwa hautawadanganya tena. Lakini kwenye swali la pili tunafanyaje? Tumeshasajili kitu ambacho kinaitwa Tanzania Institute of Public Speaking, TIPS. Tanzania Institute of Public Speaking ni chuo ambacho kinaweza kumfundisha public speaker, kinaweza kumfundisha moderator, MC, zile skills, ethics, maadili na njia za kufanya public speaking kwenye level ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo tayari tumeshaanza Na tunaanza kwanza wiki inayofuata tunaanza na watoto, tunaanza na darasa la watoto. Kwa hiyo kuna watoto wengi ambao wanapenda kujifunza, wazazi wao wanapenda watoto waongee vizuri, lakini hawana sehemu yoyote ya kuwapeleka. Kwa hiyo sisi tutaanza na watoto, alafu tutaenda na makundi mengine.
Okay. Kwa ajili ya amini ya kongamano la leo, can you share whatever ambacho umeona kama ni happiness ya mafanikio ya event ya leo au kama ni hardness au bitterness ya mafanikio au ya chochote kilichotokea leo, event ya leo?
Ndio. Yeah.
What are you going to share with us? Is it happiness or what?
Yeah, for happiness nashukuru sana kwamba kaka zangu hawa kina Eric Shigongo wote wamekuja kama nilivyowaalika, sikupata shida yoyote, na speakers wengine pia. For the hardness, sijalala siku 3. Naona kwa sababu nilikuwa napokea wageni, kuna wageni kutoka Botswana, kutoka Zimbabwe, kutoka Zambia. Kwa hiyo nilikuwa napokea, nikipokea huyu narudi airport, lakini nimegundua kwamba it's part of mafanikio. Kwa nini nipende matunda alafu sitaki kupanda na kupalilia?